Alianza safari tangu tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka wa 1985 siku ya Jumatano saa 5 usiku, na ndipo akapewa jina akaitwa Hussein Hassan Hussein. Ya, ni kama nyimbo iliyopata kiitikio na kila mwenye masikio na asikilize vizuri. Alisafiri kwa miaka mingi na katika mwaka wa 35 alifika kituo chake cha tano, na siku ya Jumatano alikuwa akivuka daraja kwenda ng'ambo penye ngazi ya kumfikisha kiwanja cha umaarufu, na harufu ya kifo ilipotanda daraja likabomoka na ngazi ikavunjika bila kuifikia, na ninasikia yeye alisalimika na akaendelea na safari. Ni furaha iliyokumbatiwa na huzuni kufika ufalmeni una shida kisha ukarudi na shida zako. Hadithi ya safari yake ikaitikiwa na hadithi ya mfalme wa ajabu katika nchi yake. Ni mfalme wa awamu ya tano aliyeanza utawala wake mwaka wa 2015 na alitarajia kumaliza mwaka wa 2025. Na katika harakati za kuijenga nchi yake aliijenga ikulu mpya na kuhamia rasmi siku ya Jumatano. Na alipochaguliwa tena baada ya miaka 5 ili kumalizia miaka 5 iliyobakia, alipigiwa kura za ndio siku ya Jumatano na kuapishwa tarehe 5 ili kuendelea na uongozi wake. Oh, masikini, hakina taarifa, tungejiandaa. Ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kalamu iligoma kuandika na ukatangazwa msiba wake kuwa alifariki Jumatano, na tarehe 25 hakuzikwa, isipokuwa 26 yalikuwa ni mazishi yaliyozungumza na dunia. Yote yameshaandikwa, hivyo ukilazimisha moto kugandisha maji utayakausha. Ewe Muumba wetu, tusamehe makosa yetu sasa na baada ya kufa kwetu.